Familia moja hapa Nairobi imeishtaki hospitali ya Mater kutaka iwaruhusu kutolewa kwa maiti ya jamaa yao aliyefariki mwezi uliopita. Maiti ya Robert Mwangi Ndirang'u imesalia hospitalini humo kufuatia bili ya shilingi milioni 10.
Ni kesi iliyowasilishwa na familia ya marehemu Robert Mwangi Ndirang'u dhidi ya hospitali ya Mater. Mbele ya hakimu Lynn Gicheha, familia hii inataka mahakama kutoa mwelekeo kuhusu kukabidhiwa mwili wa marehemu kwa mazishi. Mpendwa wao huyo alifariki katika hospitali ya Mater mnamo mwezi Juni mwaka huu.
The only thing we are bringing to this court is that a body cannot be withheld on account of a debt, because the longer a body is withheld, Your Honor, the debt grows.
Let's go down to earth now and look at the law, justice where justice is. Why can't just negotiate and agree on an amount?
Yes, Your Honor,
Because I know people give securities. Yeah, people give securities.
Your Honor, even as you proceed, I believe there are
And the person who is in court is actually the father of the deceased, who stands a very good chance to take charge of the debt. We are also very apprehensive that there will never be any letters of administration with respect to the deceased estate, considering that one, he had a disability, and I doubt he even had a family or even assets.
Vuta ni kuvute hii inashuhudiwa kwa sababu familia hii inadaiwa bili ya hospitali. Robert alilazwa katika hospitali ya Mater tarehe 7 mwezi Aprili mwaka huu baada ya kupata matatizo ya kupumua yaliyosababishwa na makali ya COVID-19. Alipofariki, familia hii ilisalia na bili ya shilingi milioni 10. Iliweza kujikakamua na kulipa, na gharama iliyobaki kwa sasa ni shilingi milioni 6.6, lakini sasa inataka usimamizi wa hospitali ya Mater kukabidhi mwili wa marehemu. Ila wakili wa hospitali ya Mater alieleza mahakama kuwa kushughulikia mwili wa mtu aliyefariki kutokana na COVID-19 kusiwe kisingizio cha kutolipa gharama ya matibabu. Katika kusikilizwa kwa kesi hii hii leo, hakimu Lynn Gicheha amependekeza kesi hii kusikilizwa tena tarehe 15 ya mwezi huu mbele ya Jaji Wanjala. Kazogunga, Runinga ya Citizen.